Haleluya. Ningependa nikufundisha kitu cha msingi sana. Kinywa cha mzazi huumba mtoto. Mzazi unaweza ukaamua wewe kuumba mtoto kwa sababu kinywa chako kimepewa mamlaka hayo. Sasa nitakusomea ile Misali 18:21. Misali 18:21 ili tuende sawa, kwa sababu kuna wazazi wengi ambao wameharibu watoto wao bila wao kujua. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Maana yake ni nini? Kinywa chako kinaweza kuumba uzima au kikaumba mauti kwa mtoto wako, mauti ya kusudi lake au uzima wa kusudi lake. Unaweza ukaumba uzima wa kusudi la mtoto wako au ukasababisha mauti kwa mtoto wako kwa kinywa chako, kwa ulimi wako. Sasa lazima ujue hiki. Kwa nini nakufundisha? Kwa sababu hili ni tatizo kwa Afrika, hata Tanzania ambako nimekaa muda mrefu. Wazazi wengi maneno ambayo wanatamka kwa watoto wao ni maneno ambayo yanaumba kitu kinaitwa mauti. Mauti ya kusudi lao, mauti ya kipawa alichopewa. Utasikia mzazi anasema, ili na jenyewe akili halina. So unachofanya nini? Una confess, unakiri mbele za adui kwamba mtoto wako akili hana. Na kwa sababu nafasi uliopewa wewe ni kubwa, kila tamko unalosema wewe katika ulimwengu wa roho lina matokeo. What will happen ni kwamba utakuta unatengeneza mtoto mjinga, kwa sababu kila siku unachomtamkia ni kwamba hana akili. Hakuna mtoto ambaye amewahi kuwa na akili kwa sababu anaambiwa hana akili. Hakuna mtoto ambaye amewahi kuambiwa hana akili akawa na bidii kuwa na akili. Kwa sababu maneno yako unayoyasema ni roho, yana nguvu. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho, tena yana uzima. So unaweza ukaona kwamba Yesu alipokuwa anazungumza maneno yake yalikuwa na kitu kinaitwa uzima, sio mauti. Kwa nini ni uzima? Kwa sababu alisema sawasawa na mawazo ya Mungu anayowazia watu. Wewe mzazi, maneno unayosema ni roho. Sasa inaweza ikawa roho ya mauti au roho ya uzima. Wazazi wengi wanachoachilia ni roho ya mauti kwenye vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu. Wanawaumba aina ya watoto ambao Mungu hajawaumba. Wanamtengeneza, wanamshepu mtoto, anakuwa mtu ambaye si yule ambaye Mungu amefanyaje, amemuumba. Kwa sababu gani? Kila unapotamka mauti, kila unapotamka maneno kinyume na kusudi, unaua nguvu ya kusudi kwa sababu ya mamlaka uliopewa. Ndio maana mzazi ukipishana naye akitamka laana yoyote, maneno yoyote mabaya, lazima yakupate as long as umepishana naye. Haijalishi una upako kiasi gani, haijalishi umetumika na Mungu kiasi gani, kwa sababu hiki ni kiwango cha kimamlaka. Kiwango cha kimamlaka maana yake nini? Si yeye tena anayesema, bali ni ile mamlaka iliyo juu yake, ni yale mafuta yaliyo juu yake kama mzazi. Sasa ukishajua wewe ni mzazi una mafuta special ya mzazi, lazima uwe makini kwenye kile unachoongea. Kuna maneno ukiongea ndo unamfunga mwanao. Kuna maneno ukisema mtoto wako ndo umemharibu, na kwa sababu hiyo utajikuta watoto wako na waharibu wewe. Kila siku mtoto unamuita mjinga mjinga, unategemea atakuwa na akili? Haiwezekani. Nakumbuka nilikuwa nasoma mimi, moja ya kitu baba yangu marehemu alikuwa anapenda kusema. Alikuwa anapenda kusema, alikuwa anasema, yes, Waswahili magenius, magenius. You see? Alikuwa anatuona kwamba ni magenius. Alikuwa anatamka vitu ambavyo ukikaa, kuna mtu ukikaa unasema, hey, baba yangu anavyoniamini vile, ni feli darasani. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo unakuwa na bidii, lakini sio kila siku naambiwa wewe mpumbavu, mjinga. No, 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 no. Ukishaanza kusikia hayo usifikiri utakuwa na bidii ya kutokuwa mjinga. Yaani utasema okay, kama mama yangu ananiambia. Ndo watoto wengi wako hivyo. So watoto wengi wameharibiwa kwa sababu wazazi wao wanasema vitu negative kuhusu wao. Wanatamka mauti. Kusema vitu negative ni kutamka mauti. Kusema vitu positive ni kutamka uzima. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maana yake nini? Maneno yako ni roho. Yakiwa roho maana yake yanaumba. Ndio maana hata dunia iliumbwa kwa maneno na iwe nuru. Wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Maneno mara ya kwanza hayakutumika kupiga stori, yalitumika kuumba. Andika hiyo. Maneno mara ya kwanza ya kutumika kuumba, kupiga stori, yalitumika kuumba na iwe nuru ikawa. Unatamka nini juu ya mtoto wako? Unaumba nini kupitia maneno?
Juu ya mtoto wako. Wazazi wengi kwa sababu ya kosa hili wamejikuta wakiumba mauti juu ya watoto wao, mauti za vipawa vyao, mauti ya udaktari wao, mauti ya uinjinia wao. Kuna mzazi mwingine akimwona tu mtoto labda anapenda kuchezea chezea vitu, labda vitu vilivyoharibika, basi anamuona ni mtundu. Kuna wakati sio utundu. Wewe mzazi unajaribu kuonyeshwa. Mungu ana njia nyingi za kuongea. Kwa mfano wazazi wengi, Mungu anaongea na wazazi wengi kupitia kile mtoto anafanya akiwa mdogo. Na sometimes mtoto akiwa mdogo ukimuuliza unataka kuwa nani, atakachokisema ndio huwa hicho. Nakwambia kabisa. Lakini akishakuwa na akili timamu, hapo sasa wewe mwenyewe mzazi ushamchanganya, dunia ishamchanganya, ameshaanza kujua utamu wa fedha, tamaa inampeleka, anaanza kupiga na hesabu. Kwani walimu wanalipwa shilingi ngapi? Madaktari wanalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo unakuta anaenda kusomea kitu ambacho anataka hela. So hela ndio inakuwa kinini? Kivutio kwake. Huyu lazima atoke kwenye kusudi. Ni ngumu sana kuishi kwenye kusudi. Haleluya. Nataka kwanza ili watoto wa Mungu tulijue, kwa sababu kama hatutalijua hili tutajikuta kwenye shida, tutajikuta kwenye changamoto. Unasema nini juu ya watoto wako? Kuna wengine kazi yao, huyu hawezi shule huyu. Yaani anaongea mbele ya wenzie kwamba mwanangu fulani ndo ana akili, lakini hao wengine hawawezi. Bahati mbaya sasa utashangaa ambao umewatukana sometime ndo wanajitahidi kiasi chake, lakini hawawezi wakawa zaidi ya maneno unayoyasema. Kuna tofauti ya kumtamkia mtoto na kumsifia tu. Kuna wengine walisifiwa ndo wakaharibiwa. Mimi siongelei kumsifia. Ndani ya moyo wako unasema nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu anachosikia sio maneno tu. Anasikia moyo wako. Moyo wako. Tengeneza aina ya moyo ambao ni moyo wa kuwa na matarajio mema ya watoto wako. Sometimes hata kama unaona namna gani, endelea kutamka, tamka, endelea kuwatamkia. Sio kuwalinganisha, kuwasifia A na B. Unaanza kuwalinganisha watoto. Utawaharibu, baadaye utaona wana uchungu, wana wivu, wanaanza kushindana. Siongelee hizo mimi za kukaa unawasifia mtoto A ni yuko hivi, mtoto B. Kila mmoja umfate na umwambie wewe ni mtu muhimu sana. Pengine wakikaa hapo nawaambia wote wanangu nyie na hakika Mungu anawategemea sana. Yaani uwape mzigo kiasi kwamba wakitaka kufanya ujinga wakikumbuka imani ambayo wewe unayo kwao, wanasema hapana, siwezi hapa kufanya ujinga. Lakini sasa kila muda akikumbuka anakumbuka yale matusi, ni ngumu sana kupiga hatua. Mjengee mtoto wako imani kwanza, ajue unamwamini. Unajua ukishajua Mungu anakuamini maana yake ni nini? Utahakikisha umwangushi. Amen. Utahakikisha. Sasa sisi tunaumba uharibifu. Wazazi wanaita watoto mbwa, baada ya mbwa kweli anakuwa mzurulaji. Unakuta ana tabia kama za mbwa hizo hizo. Anaanza kuwa mzurulaji because maneno yako ni roho na yanaumba. Wengine wanatamka vitu vibaya vibaya vibaya. Na wengine sasa bahati mbaya sasa, akiwa tu mtoto mdogo pale, hasa vijana vijana hawa, mtoto kapatikana anasema huyu atakuwa malaya kama mama yake. Au vijana wamekutana, mtoto amekuja, wamemuona, wamekuja kusalimia pale nyumbani, wanaanza kutamka maneno kama hayo. Haya maneno ni mabaya sana. Haya maneno ni mabaya mno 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 mno. Na kama mtu hajawa vizuri, utakuta mtoto anaharibika tangu utoto. Tangu mdogo kabisa anaharibika. Unamwambia nini mwanao itaamua hatima yake. Unasema nini itaamua hatima yake. Kwa sababu hayo maneno yanaumba. Maneno unayomwambia mtoto wako yanaumba. Huu ni wito wa kila mmoja ajue. Waafrika tumefeli hapa. Yani sisi wenyewe ndo tunaharibu watoto. Wazungu angalia. My intelligent boy. Wanamuita majina mazuri mazuri. My engineer, sijui nini. Engineer. Kadogo kameshaanza kuitwa engineer. Kadogo kameshaanza. Hiyo haina hata madhara kwenye ulimwengu wa roho. Unampa mzigo wa yeye kuhakikisha anatendea kazi ile imani ulionayo kwake. Mtoto wa Mungu, unatamka nini kwa watoto wako? Unaumba. Kuna wengine ufahamu wa watoto umeharibika kwa sababu ya maneno wanayoambiwa. Na wengine sometimes ni ile pressure. Ile pressure. Anakuwa pressurized kiasi kwamba anaishi kwa pressure. Hawa ndo baadaye wanakuja kwa watu wa hofu. Hawezi akatulia. Yaani kila kitu anafanya kwa kukurupuka. Yaani hamna utulivu. Kwa sababu amekuwa mahali. Mimi ni mmoja wa watu ambao nikiwa mdogo kwa kidogo tunalelewa kwa Kwa kijeshi jeshi sana. Sasa ile na yenyewe ina madhara yake. Dawa kuna neema ya Mungu inaweza kukusaidia ndio ukawa ndio uko sharp, lakini lazima ubalance. Ikizidi sana utakuwa unaambiwa leta hiki, unaenda kuleta kingine tofauti, akili imesharuka. Hofu ikishazidi akili inaruka. Akili haitulii. Yaani hofu ikisha kuzidi huwezi ukaitumia akili yako inavyopaswa. Ndio maana wakati wa hofu ni muda wa kutulia. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza ambalo tunapaswa kila mmoja ajifunze. Ni vyema sana tukajifunza kuwatamkia watoto maneno mazuri. Sisemi wasipigwe, kupigwa wapigwe. Hata Biblia inasema kwenye Mithali. Lakini naongelea eneo la nini tunatamka, kwa sababu huko ndiko unapomuumba mtoto, unamuumba mtoto. Usianze kusema future yake vibaya. Utakuja kuwa mwizi, utakuja kuwa jambazi, utakuja kuwa unatuibia, utakuja kuwa unatuua, utakuja kuwa hiki na hiki na hiki, utakuwa mzinzi tu wewe, utakuwa hivi. Hiyo kitu inaanza kumtengeneza mtoto, unaanza kumuumba wewe bila kujua. Haleluya. Mungu wa mbinguni atusaidie sana kuelewa hili somo. Nataka tujifunze leo hapo ili tu.